Ya ile ngono ya kawaida.
Serikali italinda vipande vya ardhi vilivyoko karibu na maji kwa kuweka miundo msingi inayohitajika ili kulinda rasilimali za maji za kitaifa. Hatua hiyo inajiri wakati kuna hali ya wasiwasi kuhusu kupungua kwa viwango vya maji kulingana na viwango vya kimataifa. Akizungumza katika shule ya sekondari ya Koiwa iliyoko kaunti ya Bomet, katibu wa maji Daktari Paul Rono amesema machifu wanastahili kuanza kukata miti kwenye maeneo ya chemichemi za maji.
Maneno ya shule, so that these teachers and the children get motivated and they give us good result for tomorrow. Otherwise, all of us, as directed by the head of state, tupande miti na tuchunge mazingira so that we continue getting water in these lakes, in these rivers, in these springs, so that our future generation could get water throughout. The plan to plant 15 billion trees by national government trickles down to all of us. If each one could plant 100 trees, I am sure we'll be able to achieve that target. And we are saying all these springs unaona inakuwa dry, the permanent are becoming seasonal. The seasonal rivers have disappeared. For how long are we going to watch this space until Kenya per capita in water drops down from the national international standard of 1,000 cubic meters to zero? This we should arrest immediately.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi kutamatisha taarifa hizi za mbio ya KTN alasiri ya leo. Ila salia kwenye KTN News, maana mwenzangu Hassan Jumaa atakuwa anakujia ndani ya muda usiokuwa mrefu kujuza baadhi ya taarifa zilizogonga vichwa vya habari katika nyanja za spoti kwenye Zilizala Viwanjani. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa akiridhia Maulana. Kesho pia ni siku.